Naweza congratulate coach wa Wigan because first half unajua hakuwa anajua kamili timu inaenda kutana nayo. So I think ameangalia uwanja vizuri first half, akaangalia penye makosa ziko. So penye amefanya nao mistake, ametengeneza makosa wakati mabao zimeshaingia. Angeshaona within 15 minutes huwa imetosha coach kuangalia penye mistake inaweza kuwa. So angefanya tu sub at early minutes. At least tungekuwa na angekuwa ange concede bao mingi hivi. So to me I think another thing naweza blame on our side, unajua team, a good team ni mwenye anafaa kufunga both first half and second half, si first half peke yake. Kumaanisha kama unaweza funga first half, meaning the opponent team they are capable ku turn back, kurudisha bao, meaning kwa sababu walishajua shimo ilikuwa wapi wakaziba. So inafaa Arteta, kama okay, first half umekuja na another formation nyingine, inafaa second half ukuje na another tactics, because remember kwa touchline kuna coaches wanaangalia hizo mashimo zenye players wanapenya, in which second half wakirudi wataziba hizo shimo. So inafaa at least una change tactics zako second half. And another thing I can say, ilikuwa team B yenye imewin 4-0 and second half wengi wamekuwa team A, kumaanisha I think I don't know if team B wanaweza tupatia the final hii race, final race, tuweke hii team A kando. But again unajua huwezi describe hivyo kwa sababu this is a Wigan. This is not Manchester or Chelsea or whatever. This is a Wigan, so huwezi pia ijudge sana, yeah. Mm.
Kuna player in particular, this is Eberechi Eze. Kwa hapa second half tumeona amekuwa na several chances na amekuwa akiingia na fujo, lakini bahati yake haijasimama. Tatizo ni nini? Ni mchezo wako umeshuka chini? Ni bahati hana? Ni opponent amemshika sana?
Okay, to Eze, I think is a player. By there anacheza vizuri. I think okay, yani player anafaa huwa anafaa kuwa nafikiria kufunga akipata space poa. But to Eze, I think Eze anafaa kutoa saizi kwa akili yake totally. Anafaa kutoa that kuna kuanga na net na mtu anafaa kufunga. Kama ni kucheza katikati, a make sure hapo katikati amecheza perfect, amepeana pass vizuri. Kwa sababu Eze I think ana ile luck. Ile luck hakuna. Kuna players wanasemanga if they score, they score only by luck. Unaona? Si ati anajua, but ile luck imekosekana kwa Eze kabisa, especially since afunge Tottenham 3-0 hiyo derby. I think from that day aja scoring tactics yake haijaonekana.